Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka tujifunze ni namna gani niliweza kukutana na mke wangu, lakini pia kuna somo gani unaweza ujifunze kama unahitaji ndoa kirahisi, kama umeumizwa na mapenzi kwa muda mrefu, unahitaji upate mtu sahihi kirahisi, na kama unataka upate matokeo makubwa sana. Nataka nikwambie kupata mwenzi unayemhitaji kirahisi inawezekana. Na mimi kuna kipindi nilikataliwa, kuna kipindi nilikuwa na mdomo mzito siwezi nikatongoza, kuna kipindi nilikuwa sijui ni namna gani nitaweza kupata mwenzi, kwa sababu kila niliyemwambia tuoane alikuwa hayuko tayari. Lakini hayo yote yanaweza yatokee ya kusumbue, ni kwa sababu haujajua mbinu sahihi na rahisi zilizowasaidia watu wengi waliofanikiwa. Leo nataka nikufundishe cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua ili upate matokeo haraka. Kwanza lazima wewe ujue ni atom. Kwa hiyo lazima ili uweze kumpata mtu ambaye mtaoana, lazima na yeye awe ni atom. Atom zinazofanana zitavutana, sumaku zinazoelekeana ndizo zitakazovutiana. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue kwamba pande kasi na pande kusi lazima zivutane. Lakini ukipata mtu ambaye na yeye ni kasi kama wewe, kwa hiyo cha kwanza lazima muwe ni atom zinazovutiana. Sasa utaweza kuvutianaje na mtu? Kwanza ni kupitia eye contact. Unapomuona mtu, ina maana utaweza kuanza kuclassify kwamba does this man or that this woman really attracts me? Je, ananifaa kwa ajili ya ndoa? Je, ninaweza kuona naye? Sasa wengi tunapokuwa tumefanya hiyo, hiyo ni sehemu mojawapo ya kanuni. Lakini kanuni nyingine, unao uwezo wa kutafuta ni ndugu zako ukawaambia. Unapowaambia, ina maana wanakuangalizia sehemu ambako unahitaji kupata mtu sahihi. Wanapokwisha kuangalizia, wewe kazi yako ni kwenda kuchunguza na kujiridhisha. Hiyo ni mojawapo ya process. Ya pili unachotakiwa kufanya ni kuwa karibu naye. Kuwa karibu naye ina maana upate muda wa kumzoea, upate muda wa kujua taarifa zake za siri, upate muda wa kujichunguza na kuchunguza kile kilicho nyuma ya pazia, kwa sababu kitu utakachokioa hakitokupa furaha kama nyuma yake hakuna furaha. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tunapoona vitu kwa macho tunavutiwa navyo, huenda tunahitaji tuwe navyo, lakini hatujui tabia ya vile vitu, hatujui historia ya vile vitu, hatujui watu walioko nyuma ya, yani wale authority figures ni watu wa aina gani, mama zake, baba zake, ndugu zake na familia zake. Kwa hiyo lazima hayo yote ni mambo ya msingi, lazima ujiridhishe kwenye kupata ukaribu naye, kwa sababu watu wengi wanaoteseka kwenye uchumba, kwenye ndoa, ni wale watu waliowaweka watu karibu, wakawazoea, wakawapenda, wakajimwaga. Walipowazoea sana, kumbe tabia zao zikawa hazifai. Kuna watu leo na wakochi wana watu ambao kihalisia watu wao wanachiti, lakini wanapambana hawa hawa tu nitavumiliana nao. Ni kwa sababu ni mtu ambaye umeshaumiza akili yako, umeshajitoa sana, umeshawekeza sana. Sasa unaona nikimwacha wenda nitapoteza vitu ambavyo nimewekeza kwake, kwa hiyo bora nivumilie tabia zake hivyo hivyo. Lakini ukiwa unafanya hivyo, matokeo yake yatakuja kuwa ni kilio. Kwa hiyo usiingie kwenye ndoa, usiingie kwenye uchumba na ukawa serious kwa sababu ya mwonekano wa nje, bali zungumza, fata, waza, tafakari na fuatilia mambo ambayo yako nyuma ya pazia, kwani yale ndo yanabeba uhalisia wa mtu unayemhitaji. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unasema kitu na nenda direct. Usiwe ni mtu wa kulemba, usiwe ni mtu wa kupoteza muda, usiwe ni mtu wa kuzunguka mbuyu. Ukiwa ni mpenda kuzunguka mbuyu, utaonekana si mwaminifu. Ukisema direct na wazi wazi, ina maana ile confidence itaweza kukubeba na mtu ataanza kukuamini. Watu majasiri wanaaminika hata kama wanadanganya. Watu majasiri.
Wanapendwa hata kama wanadanganya. Ndio maana wenda huyu uliye naye amekudanganya, amekutapeli kwa sababu alikuja akiwa na ujasiri. Kwa hiyo chunguza hicho kitu. Ndio maana unapotengeneza ujasiri kwa kitu unachokipenda, kuna possibility kubwa ya kukipata. Watu wengi wanapoingia kwenye uchumba wanaingia mguu nje mguu ndani, wana hofu ya kukataliwa, wana hofu ya kutopendwa, wana hofu ya kutokukubalika. Anza kujikubali na kujiamini, naamini kwamba wewe huwezi ukakataliwa. Unapotembea na uhakika duniani unapata uhakika. Unapotembea na mashaka na wasiwasi, utaishi maisha bila kupata vitu vikuu duniani. Nataka nikwambie, dunia inatawaliwa na watu ambao ni majasiri, wanajiamini, wanajikubali kwa sababu wanaye Mungu ndani yao na wanao ujasiri usiotetereka. Leo usiogope, mapenzi hayawezi yakakuzidi nguvu na hayawezi yakakuendesha pale unapojua unachohitaji na ukashindwa kuogopa kukataliwa na kuzidi kusonga mbele. Mimi nataka nikwambie, unaweza kupata mchumba ndani ya siku moja na ndani ya wiki ukamaliza kulipa mahali ukaoana naye. Unao uwezo wa kupata mwanaume kirahisi hata wiki moja ukaolewa. Nataka nikwambie, kuna watu wengi nimewapa mbinu, leo wamepata ndoa, leo wanatembea na ushindi, leo wanatembea na uhakika. Waliokataliwa leo wanatafutwa kama dhahabu, walionyimwa mahusiano ndani ya ndoa leo wanatafutwa, walionyimwa tendo la ndoa kwenye ndoa leo wanatafutwa kama alimasi. Nataka nikwambie, hakuna kinachoshindikana duniani, ni wewe tu unayeshindikana kuchukua hatua na kupata matokeo unayoyataka duniani. Kumbuka, dunia iko chini ya nyayo zako, dunia iko kwenye viganja vyako, na wewe umeumbika kutawala, kumiliki, kuendesha, na wewe unaushinda ulimwengu na umeumbika kuvutia kama nyota inayong'ara hapa duniani. Usikubali hata siku moja kukosa kitu unachokihitaji na wakati una majibu ya maswali yako yote. Tuna vitabu, tuna ushauri, yote duniani yanawezekana. Leo ukiamini ukachukua hatua na usiogope jambo lolote duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.